Kuniona kanisani tu jana ndo mseme sadaka zimepotea. Kuda deki.
Jina langu halisi naitwa Justin Romanus na ni comedian artist, na katika harakati zangu za comedy nikapewa jina nikaitwa Manipesa, wengine wakaniongezea wakaniita Wakuteleza.
Mtu huna hela, baada uombe ushauri njia za kupata pesa, wewe unaomba namba za mademu na utakufa maskini umbwa wewe.
Na katika comedy kitu kikubwa sana ambacho mimi na nimeamua kufanya comedy ni kuitengeneza comedy kuwa kama fursa ya mimi kuweza kujiajiri. Na katika comedy kuna faida tofauti tofauti ambazo nimekutana nazo, ikiwemo kukutana na media ya EM Online TV.
My name is Ivan G, and this is EM Online TV. And today we get a guest from Italy. Just want to know a little about him and why he is here. Welcome.
Hi, Ivan. I'm Andrea. I'm Italian, and I'm here in the Sina Village to help out Django International. I came here because I mean my university is located in Sweden, and
ambayo media hiyo ikaniunganisha na kuniweka kati ya moja ya wanafamilia wa YD Members Family. Ninapozungumzia YD Members Family na namaanisha kwa kirefu na kwa namaanisha kwamba Young Dealers. Na hii kampuni pia imebezi sana na kurusha video ambazo zinahamasisha vijana kuweza kutumia fursa ambazo zipo katika jamii yetu ili kuweza kujiajiri. Na wewe kama kijana unapaswa kufuatilia na kutazama video ambazo zinatumwa na EM Online TV. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia na kutazama zile video ambazo zinatuhamasisha sisi vijana kutumia fursa ambazo zipo katika jamii yetu na kuweza kujiajiri. Na katika comedy mimi niligundua nikiwa nipo shule. Ya wakati nipo shule ndo nikaja kugundua kwamba na uwezo wa kufanya comedy. Na baada ya hapo basi nikaendelea kufanya comedy. Na katika comedy changamoto kubwa sana ambayo nakutana nayo ni utakuta nakuwa na idea fulani ambayo inahitaji kidogo gharama. Kwa hiyo kutokana na gharama mimi mwenyewe kujibajeti nashindwa, kwa hiyo utakuta baadhi ya idea nazipiga chini, nafanya tu video za kawaida. Na changamoto nyingine hususan katika content yangu ya kuteleza, changamoto ninayokutana nayo sana sana labda kama nikienda location manager yangu asipokagua vizuri location, kwa hiyo utakuta labda katika kuslide na nadondokea labda kitu chenye ncha kali ama jiwe, umeona. Kwa hiyo kama ni kiuno basi utakuta naugulia kiuno. Na changamoto nyingine labda kubwa ndo hizo hapo. Labda utakuta nateleza nadondokea labda mkono nao unapata shock na vitu kama hivyo. Pia ni shukuru sana EM Online TV pamoja na Young Dealers kwa kuweza pia kuniamini na kuniweka moja ya ama kuniweka kuwa ambassador wa Young Dealers. Ya, na pia naona ni fursa nzuri pia kwa sababu pia hii media nayo ni kubwa, wanafanya interview na nchi mbalimbali katika bara la Afrika na mabara ya Ulaya vile vile. Pia hii EM Online TV pamoja na Young Dealers ni makampuni ambayo uongozi wao ama chanzo chao kimetokea ambako nilitokea mimi. Yani inamaanisha tumetokea sehemu moja, tumetokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa.
So I really welcome, and also I welcome you to visit Ludewa district where he came from. Is a very, very blessed district and having very, very unique things. We have a mountain which is really in iron in nature. So if you put magnetic there, it is stick on the stone.
Ah, okay.
Yeah, Yeah.
That's so interesting. Yeah.
So and also we have a huge part of natural coal. So many companies come to mining coal in our district, and also we having a Lake Nyasa. In that the magic things which found in Lake Nyasa, We have ornament fish. We always expect to see ornament fish in oceans, but in Lake Nyasa, in fresh water, you can see different ornament fish, and it's really, really so amazing. I hope one day I will take you to Ludewa district.
Yeah, I will definitely visit Tanzania next time, and I will bring a lot of my friends in Europe here.
Yeah, I think we shall plan something.
Na so kwa sababu ni mtu wa nyumbani basi wameamua kunipa fursa. Hapana, wapo wengi sana ambao wametokea huko, tumetokea huko, lakini wameamini kile kitu ambacho mimi nakifanya, kwa maana wakanipa nafasi hiyo. Niwaahidi tu kitu kimoja wanafamilia wenzangu wa EM Online TV kwamba tutakuwa pamoja na tutashirikiana pamoja na tutateleza pamoja vile vile. Kwa hiyo niseme tu asanteni sana.
Wadada wanaotakiwa kudeka ni wadada wa Kipemba na Kizanzibari, lakini nyinyi wadada wa Kinyakyusa mnapokuja geto msisahau kuja na maparachichi.